Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyokuahidini kwamba insha Allah tabaraka wa taala tutakuwa na muhadhara wa mwisho tukijaliwa, ikiwa nafasi itapatikana. Muhadhara huu wa mwisho utakuwa ni kuhusiana na masala ya Eid. Kwa kuanzia ni kwamba Eid ni moja katika munasaba mtukufu wa Kiislamu, na kwa hivyo tunapozungumzia masala ya Eid huwa hatuzungumzii yale mambo material tu, hatuzungumzii kwamba ni siku ya kula na kunywa na kuvaa vizuri na mengineyo yenye kuhusiana na masala ya material peke yake, lakini pia ni siku ambayo kwamba ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema aliyotupa ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Na kwa hivyo utakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja mwezi wa Ramadhani katika Qur'ani na kwamba ndio wakati ambao kwamba umeteremshwa Qur'ani na mengineyo na hukumu nyingine, alisema walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ili upate kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuongozeni na ili mupate kumshukuru. Kwa hivyo haya ndiyo malengo. Hiyo pointi ya kwanza, na mhadhara huu hautakuwa na sherehe kubwa, itakuwa ni tunakwenda katika pointi tu. Kwa hivyo pointi ya kwanza ni kwamba siku hii ni siku ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waislamu wafanye juhudi hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Pointi ya pili ni kwamba tunajikumbusha na tunawalea watoto wetu katika fikra hii wakuwe nayo. Taban watu wazima wanafahamu, lakini watoto wanabidi wajue kwamba siku hii ni haramu kufunga, ni haramu kufunga. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alihutubia watu siku ya Eid akamwambia, inna hadhaini yaumani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamihima yawma fitrikum min siyamikum wa yawma taakuluna fihi min nusukikum, kwamba siku mbili hizi Mtume rehma na amani ziwe juu yake amekataza kufunga, na Mtume akikataza anakuwa ndo Mwenyezi Mungu akataza. Siku ya kwanza ni siku hii ya Eid al-Fitr, na siku ya pili ni siku ya Eid ya mfungo tatu, siku ambayo kwamba mnakula vile vichinjwa vyenu. Ni sunna siku ile mtu baada ya kuchinja kwamba ale sehemu ya yule mnyama wake. Kwa hivyo hilo au hiyo ni pointi ya pili, kwamba hii ni siku ambayo kwamba ni haramu kufunga. Pointi ya tatu ni kwamba katika siku hii tunakuwa na ibada nyingine muhimu, ibada ambayo ndani yake ina haki ya madi. Kuna mambo ambayo kwamba ni material vile vile zinatakiwa tuzitekeleze, nayo ni nini? Ni zakatu alfitri, zakatu ya fitri ambayo kwamba wenye uwezo wanatoa kuwapa wasiokuwa na uwezo. Si lazima mtu awe tajiri mkubwa ndio atoe zaka hii. Kwa hivyo ni kwamba hii zaka hii inatoa Waislamu wenye kuweza, wanawapa Waislamu ambao kwamba hawana uwezo. Na kwa kauli yenye kutegemea ni kwamba zaka hii ni wajib au ni fardh, kwa sababu ya hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ambapo alisema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam farada zakat al-fitr min Ramadan sa'an min tamr au sa'an min burr au sa'an min sha'ir ala kulli hurrin au abdin dhakarin au untha saghirin au kabir. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatu ya fitr itolewe pishi moja ama ya ngano au pishi moja ya shair. Shair ni kama ngano takriban, na Waswahili wanaita hivyo shairi. Na faradhi hii inakuwa ni juu ya kila Muislamu. Muislamu huyu akiwa yuko huru, akiwa ni mtumwa, akiwa mwanamke, akiwa mwanamume, akiwa mkubwa, akiwa mdogo, wote ni faradhi watoe. Na katika riwaya ya Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha Kuna mambo mengine ambayo kwamba unaweza kutoa zaka mbali ya hiyo shairi na temr na ngano. Pia kuna saa' min tamr au saa' min zabib au bur au shair au min akhit, kwamba pia unaweza kutoa pishi moja ya tende, pishi moja ya zabibu au aqit. Ni aina kama maziwa, unafanya mgando, yani nini, maziwa kama mgando, ndio hiyo aqit. Kwa hivyo hizo zote ni aina za vitu ambazo kwamba zinajuzu kutoa zakatul fitr. Sasa kuna masala mawili muhimu ambayo kwamba kidogo tunapaswa kuyajua. Swali la kwanza, umeona kwamba hadithi hii au hadithi hizi zimetaja kwamba zaka hii ni wajibu kwa mkubwa na mdogo. Tuna masala ambayo kwamba ina khilafu kuhusu wakati ambapo kwamba inawajibika hii zaka ya fitri. Wako waliosema kwamba inawajibika tangu mwanzo wa mwezi, yani wakati wote za kutoa mwanzo wa mwezi Ramadhani, wengine mpaka kuanzia katikati ya mwezi Ramadhani, wengine kumi la mwisho, wengine siku tatu kabla ya kumalizika Ramadhani, kabla ya Eid. Lakini kauli hizi si mashuhuri, na kwa hakika wenye ilmu wanaona kwamba kauli nyingi katika hizi zinakuwa zimekwenda kinyume na ushahidi wa hadithi. Lakini kauli mashuhuri ni mbili, kwamba unaweza kutoa zaka yako ya fitri na wakati unaotakiwa ni huo, kwamba ama baada ya kuzama jua, ukifanya hivyo pia umeshatoa zaka yako, na hii ni kauli ya maulama wengi. Au unaweza kutoa vile vile, wengine wanaona kwamba wajibu wake unakuwa ni baada ya kuchomoza alfajiri. Kauli hii ya pili kuifanyia kazi ni bora zaidi, kwa sababu hii ina makubaliano kwa maulama wote kwamba ukitoa wakati huu zaka, basi umetoa zaka yako, haina mushkila. Wakati mwingine una khilafu. Kwa hivyo ukitoa wakati baada ya alfajiri na kabla ya watu kutoka kwenda msikitini kwenda kusali Eid, baada ya hapo tena kumalizika Eid, inakuwa tena wanasema ulama, inakuwa hiyo ni sadaka tu, lakini haina tena sifa za zaka ya Eid al-Fitr. Kwa mwisho wake ni watu kutoka kwenda msikitini kwenda kusali sala ya Eid. Sasa hapa kuna suala ambalo lina umuhimu kujua. Mtoto akizaliwa baada ya magharibi kabla ya kuingia alfajiri, je, huyu mtoto atatolewa zakat na yeye vile vile? Hal kadhalika mtu ikiwa atakufa katika wakati huu, je, vile vile inabidi zaka yake itolewe? Kwa hivyo wale ambao kwamba wanasema kwamba zaka ya fitri, zakatul fitri wajibu ni wajibu au wajibu wake unaanza baada ya kuzama jua, baada ya kuzama jua, wanasema kwamba atakayezaliwa baada ya kuzama jua huyo hatolewi zaka ya fitri. Halikadhalika atakayekufa wakati huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu samahani, atakayekufa tutazungumzia baadaye. Kwanza atakayetuje katika atakayezaliwa tu kwanza. Kwa sababu aliyezaliwa wakati huu, aliyezaliwa wakati huu inakuwa ule wajibu, yani pale ilipowajibika alikuwa bado hajazaliwa. Yani ilipowajibika wakati wake ni jua linazama, ndio wajibu ndio unaingia. Wajibu alipozaliwa yeye wajibu ushaingia. Kwa hivyo unaona kwamba huyu itakuwa alikuwa haimwajibiki, kaja baadaye. Maana yake huyu ni kwamba kaja baada ya wajibu. Lakini wale ambao kwamba wanaona hapana, zaka hii inawajibika kwa kuchomoza alfajiri, basi atakayezaliwa wakati huu atatolewa zaka alfitri. Na kwa hakika hii masala ina khilafu yote. Kwa hivyo kauli bora ni kumtolea tu, ndio kauli bora. Na halikadhalika huyo aliyekufa sasa vile vile, huyu aliyekufa kabla, yani baada ya kuzama jua vile vile kama yule khilafu zake ni kama yule aliyezaliwa baada ya kuzama jua. Wengine wanaona kwamba atatolewa, wengine wanaona kwamba hatolewi.
Kwa hivyo kauli bora ni kumtolea, kwa sababu kwanza kauli baada ya alfajiri ndio kauli ambayo kwamba wajibu wake unakuwa baada ya alfajiri, kuchomoza alfajiri ni kitu ambacho kumekubaliana na ndani yake kuna ihtiyat. Kwa hivyo ni bora, kwa ufupi ni bora kuwatolea wote hawa, lakini si kwamba ni masala ambayo kwamba wamekubaliana maulama. Hilo ni jambo muhimu. Halafu jambo jingine ambalo kwamba pia linazungumzwa sana katika klipu na watu wanauliza kuhusu watu kutoa pesa badala ya kutoa chakula. Kwa hakika kwa asili suna kama unavyoona nilivyokusomeeni, suna ni hivyo, ndio suna ya Mtume sallam kwamba mtu atoe chakula. Kwa hivyo ikiwezekana kutoa chakula atoe chakula, lakini kuna wakati haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu moja katika mbili au mbili kwa pamoja. Haiwezekani kwa sababu mtu kwa mfano yuko Arabuni au yuko England, anataka kupeleka zaka yake Unguja, na pengine kule Unguja hana mtu wa kumwambia kwamba nunulie chakula upeleke kwa watu, hana mtu huyo. Kitu rahisi kwake ni kupeleka pesa, kwa hivyo atapeleka pesa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba kwa mfano wale wenye kupokea, wapokeaji hawataki kupokea chakula, wataka wapewe pesa, ndio hoja yao, wamekataa. Kwa hivyo watapewa pesa. Basi hizo ni fatwa zipo kwa maulama, na kwa asili masala hii na khilafu baina ya Abu Hanifa na madhhabu Jumhuri. Jumhuri ya wanavyuoni wao hawajuzishi mtu kupewa zaka isipokuwa hiyo zaka ya chakula, lakini Abu Hanifa anaona vinginevyo kwamba kutoa pesa kunafaa vile vile. Lakini kwa hali yote sunna ni kutoa chakula, ndio sunna ya Mtume sallam, na kutoa pesa inabidi iwe ni kwa njia ya dharura tu, ikiwa haiwezekani isipokuwa njia hiyo, basi tunaweza kuchukua fatwa Abu Hanifa katika hali hiyo. Hilo swali lingine. Halafu tunakuja katika siku hii ya fitri vile vile, siku ya Eid hii. Ni sunna katika siku hii kwamba mtu kabla ya kwenda katika kusali kwanza ale tende. Kama hakupata tende atakula kitu chochote, hata maji. Umefahamiana? Lakini ale kabla ya kwenda. Mtume sallam kama hadithi inavyosema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamarat. Hadithi kapokea Bukhari, wa yakuluhunna witra, katika njia ambayo kwamba nyingine ni muallaq, hadithi muallaq, kwamba Mtume sallam alikuwa hendi katika kusali fitr mpaka ale tende, na alikuwa akizila witr 1 2 1 3 5 7 namna hiyo. Lakini hii akulna witra wa yakuluhunna witra ni katika riwaya ya Bukhari ni hadithi ambayo kwamba ni muallaq, yani mwanzoni kwake wapokezi wameondoshwa na mpokezi wake Murajja bin Raja ana khilafu kuhusu usahihi wake na udhaifu wake, si muhimu sana. Kwa hivyo hayo ni mambo muhimu. Sasa hapa kidogo, na ndio hasa lengo la klipu hii, namna ya kusali. Tunazungumza hivi kwa sababu wengi tunasali majumbani kwa sababu haya maradhi ya corona, wengine kusali hawafahamu. Kwa hivyo je, tusali vipi? Taban hii sala ya Eid namna zake na khilafu. Imekuja watu wanasali kwa namna kama 12 hivi zipo, lakini mimi nataka nitoe ile njia ambayo kwamba ni rahisi, mtu hatopotea akisali, hatopotea. Kwanza zile takbira imetofautiana, wengine wanapiga 7, wengine 9, wengine 11, wengine 13, na taratibu zake pia zinatofautiana. Kwa hivyo twende tuchukue kitu kimoja ambacho kwamba ni rahisi kwa sote, mtu hatopotea. Unajua sala hii ya Eid al-Fitri kuna watu ile anapiga takbir, mwingine anaanza kurukuu au anasujudu, kumbe si takbir za kusujudu, ni takbir za sala ya Eid. Kwa hivyo zile zinababaisha kwa sababu ya mpango maalum. Kuna mipango mingine haibabaishi. Kwa hivyo tuchukue huu mpango ambao haubabaishi. Kwa hivyo naanza kueleza mpango ambao haubabaishi. Takbira ziwe 13 za sala ya Eid. Ukianza kupiga takbira ya kwanza, takbiratul ihram, ile itoe hesabuni ile. Allahu akbar, hiyo takbiratul ihram hiyo.
Halafu piga nyingine sita. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hizi ni takbira sita. Ikiwa utachanganya na ile ya ihramu itakuwa saba. Baada ya hapo utasoma sura al-Fatiha, Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mpaka mwisho. Ukimaliza utasoma sura Bismillahir Rahmanir Rahim inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ukimaliza kama kawaida utarukuu, Allahu akbar, utasoma zile nini pale tasbihi, subhana rabbiyal azim tatu kama kawaida, utarudi juu, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu, utakwenda utasujudu, utakaa kitako, utasujudu tena, utarudi juu. Sasa hapa ukirudi piga takbira saba. Sasa takbira hizi za pili hizi katika raka ya pili zina khilafu. Je, zipigwe kabla ya kusoma au baada ya kusoma? Lakini baada ya kusoma zinakuwa zinababaisha. Mtu ndio hapo anaweza karukuu, kumbe wewe unapiga takbira zaidi. Kwa hivyo bora ukirudi tu katika kusujudu, ukisimama piga takbira saba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halafu soma sura, soma alhamdu, soma sura, rukuu, rudi juu, sujudu kama kawaida, tunamaliza sala yako mpaka mwisho, raka mbili. Na tahiyatu, alafu umemaliza hapo salam, alafu tena hapo kama yuko mmoja wenu utatoa hutuba japo fupi. Si lazima hutuba refu Unaweza kuwa nini tu ni kuamrisha ucha Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, basi mambo yao kujiepusha na maasi, nini shataka kwa Kiswahili au kwa lugha yote tunaifahamu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa hapa nataka nisali kidogo, mimi nitasali hapa salatul Eid hii ya fitri kwa namna nilivyoeleza, na wengine watakuwa wanafuata. Naanza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamdu. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar, Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar, Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. التحيات المباركات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك يا أيها النبي ورحمة الله وبركاته والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Mpaka mwisho tahiyatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukimaliza tahiyatu mpaka mwisho. Kwa hivyo hivyo ndo namna ya kuisali sala ya Eid kwa mpango mmoja ambao nimekuchagulia, ni mpango mwepesi. Mipango mingine ipo, si kwamba haipo, lakini nimeiacha kwa sababu watu utawabaisha. Kwa hivyo leo tunaishia hapa, insha Allah tabaraka taala tutaonana baada ya Ramadhani ikiwa kuna uhai na uzima. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.